Mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, hii ni site ya Mabwepande. Nadhani before niliposti site na nilikuja kusurvey kwa huyu mteja ambaye nilikuta nyumba yake ishajengwa msingi. Huu msingi nimeukuta kama ambavyo unavyoiona wewe na mimi nimeukuta hivyo hivyo. Lakini kitu ambacho nilieleza siku ile ni kwamba matumizi mazuri ya ardhi ambazo hizi zenye slope. Hizi ni ardhi nzuri sana kama utazitumia vizuri. Sasa huyu mteja yeye baada ya kusanuka sasa akasema hapa ni mwite Mr. House. Yaani mafundi wake walijenga msingi kote. Lakini baadaye akasema ngoja nimwite Mr. House kwanza hapa anifanyie modification ya kuweza kupata underground, kwa sababu huku chini palikuwa ni parefu sana kama ambavyo unavyoona. Nitakuja kwa juu tena kukuonesha. Sasa hivi nakuonesha picha ya nje. Umeona bwana eh? Akaniita lengo na zumuni kuja kufanya upande huu kuanzia hapo kwenye hii korido kuja huku kote pawe na matumizi ya chini, yani apate nyumba nyingine chini. Kwa hiyo tulichokifanya mdau wangu, nadhani nilikuja palikuwa na nguzo sio hizi za milimita 16, palikuwa na nguzo za kawaida za milimita 12. Kwa kazi iliyofanyika hapa mdau wangu, kwanza tumevunja zile nguzo zake, sawa eh? Pili tumeotesha bezi chini, chini kuna bezi. Yani hii sasa hivi ni gorofa kabisa. Yani chini hapo tumefikia bezi, kuna bezi, alafu tukavunja zile nguzo zake zote aliziweka yeye. Kwa sababu siwezi kunyanyua gorofa juu niweke mzigo kwa nguzo za kwake yeye za milimita 12. Zile nguzo zilikuwa kwa ajili ya mfumo wa nyumba ya kawaida. Kwa hiyo nikatoa zile nondo zake, nikaotesha nguzo hizo hapo za milimita 12, lakini chini nimeweka bezi yangu. Umeona bwana, yani chini kuna bezi ya nondo hapo kwa ajili ya kuwafanya maandalizi ya gorofa. Kwa hiyo nondo hizo nguzo zote unazoona nimeziotesha. Hakukuwa na shughuli ndogo, kulikuwa na heka heka. Umeona za kwake ni hizi hapa. Maana tuongee mambo kwa ushahidi. Umeona aliotoka? Umeona hizi? Hizi ndio nondo zake zilikuwa za milimita 12, ndio nguzo zake hizi. Yes, hizi hapa hizi. Hizi ndio nguzo zake hizi zimetoka humu kwenye nguzo. Kila sehemu aliyootesha sisi tukatoa hizi. Umeona hii? Tumetoa yote. Sasa kwa nini naongea hivi? Ni kwa sababu epuka hasara. Huyu amewahi kustuka, lakini wako wengi ambao leo hii wanalia kwamba bora chini ningetoa nyumba. Wako wengi. Kwa hiyo kama umefika zoezi la msingi, inawezekana ukimwita Mr. House na kuja na kufanyia balaa na unapata underground chini. Mimi nimesuka, umeona chini kuna mabezi, nasuka nondo zangu milimita 16 hizo hapo hizo. Umeona bwana? Umeona milimita 16 hiyo? Umeiona nondo ilivyoshiba hiyo? Kwa hiyo inabeba mzigo wa aina yoyote uko juu unautaka wewe. Ngoja nipande nikuoneshe ramani yangu namna itakavyokuwa sasa. Kwa hiyo chini huko, kwa sababu ile jumba ni kubwa sana. Ni bonge moja la jumba. Nililiposti hapo nilipokuja kusurvey kwa mara ya kwanza. For the first time nililipost. Watu wakacomment sana kwamba jumba kubwa. Umeona bwana? Na ni kweli ili jumba hata ramani yake ni kubwa mno. Umeona bwana? Kwa hiyo mwenyewe sasa hivi anapambana na chini, aingie chini kwa sababu chini atapamudu, kwa sababu mazoezi ya chini sio makubwa. Kwa hiyo kuanzia kwenye huu kuta huu hapa. Umeona huku? Sisi huku hatudili nako. Sisi tunadili kuanzia hapo kwenda huko. Ngoja nikuelekeze vizuri. Nikupe more information kuhusiana na huu mjengo ili uweze kunielewa vizuri. Umeona? Sisi kuanzia hapa kwenda huku kote, yani korido hii inaogawa vyumbani huku ndio tunadili nako. Ambapo ukitizama sasa nadhani unaona. Umeona mikorido, umeona miandaki hiyo. Umeona miandaki hiyo. Kwa hiyo miandaki yote mtu aitakaye kifusi huko. Umeona bwana? Kwa hiyo hii ni hasara. Mwe mnavitumia maeneo yenu vizuri. Kwa hiyo sisi tushaotesha nguzo zetu, tumeotesha na nguzo za kati hizo kama ambavyo unavyoona. Umeona bwana, leo tunamwaga nguzo zote kwa ajili ya kuimarisha. Baada ya hapo tunaongeza height ya ukuta, tunajenga tofali nyingine. Tunaongeza height. Baada tukishaipata height yetu tutafunga tena mkanda mwingine kwa maana ya bimu ya juu, alafu tumwage slabu yetu. Kwa hiyo huku chini kutakuwa kunatumika, na matumizi ya chini ni kwamba itakuwa kule kuna mlango wa kuingilia, tutapasua, alafu hapa patakuwa na hii yote ni corridor itatumika hii. Kwa hiyo hapa patakuwa ni sitting room, hiki kitakuwa chumba, umeona bwana eh? Ehe, na huku kutakuwa kuna master ambao choo chake atatumia kile kule. Kwa hiyo atakuwa amepata vyumba viwili, sitting room pamoja na kibaraza cha kule ambacho anaweza akatumia kama kijiko, ambayo hii nafasi ilikuwa inapotea for free. Sasa mdau wangu, wadau ni wengi, vilio ni vingi, watu wengi hizi nafasi wamezipoteza. Umeona bwana, hizi nafasi wamezipoteza Kwa sababu ya kuto kuwa na mafundi sahihi ama kuto kufuata ushauri. Gharama ya kifusi unayokiweka hapa kama inaongezeka ama inapungua basi ni kidogo sana. Kwa hiyo ni heri hata kwa mdogo mdogo ukaotesha tu nguzo na nini ukaandaa ili sehemu ya chini isipotee. Hata kama utafunika huku chini unaweza ukaweka mpangaji na mwenyewe ukaendelea kuishi kwenye bangalo lako kama hivi. Umeona bwana eh? Aha, kwa hiyo hapa soon tunaanza zoezi la kuweza kutengeneza kusuka boksi yetu kwa ajili ya hiyo, kwa ajili ya mkanda wa juu kwa maana ya hizo beam. Baada ya hapo tushushe tusuke marini zetu na nini kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi ya kuweza kumwaga jamvi la juu. And then tutamsikilizia yeye mwenyewe kama tunataka tumfanyie finishing nje ama mkataba wetu utakuwa umeishia hapo hapo, lakini kimsingi ni kwamba maeneo yenye slope msiyaache for free. Mimi naitwa Mr. House Decoration, don't forget to subscribe.